Kwanza mimi naitwa Yohana Matias, katika kanisa hili la GGC hapa Mpomvu ni katibu wa kanisa hili. Mti huu ulidondoka juzi kwenye zile mvua za upepo mkali, na jana tulifanya jitihada za kuondoa matawi, lakini bado tukaleta wenye msumeno kulikata lile tawi ambalo lilikuwa limebakia lile kisiki. Baada ya kulikata, mvua zilizokesha leo zinanyesha, maana kule nyuma unavyoliona limesimama, lilibenjuka likabaki na shimo kubwa sana. Kwa tulimshauri hata aliyekuwa anakata kwamba likatie chini lisije ikabaki gogo refu, lakini hakutuelewa, akakata akabakiza shimo refu kama ilivyoonekana. Sasa mvua zilivyonyesha leo, tumeshangaa mti umerudi kwenye eneo lake kama unavyouona pale, umerudi umesimama kwenye ile shina ambalo lilikuwa limebakia.
Ndiyo, kwa majina naitwa Emmanuel Ruben Lameki. Mimi ni mkazi wa eneo hili la Mpomvu. Siku ya juzi baada ya mvua zilizonyesha jioni, kuna mvua kubwa sana ilinyesha na ilitokea upepo mkubwa sana na mkali. Baada ya ile mvua, kuna matukio mengi yaliyotukia. Kuna mvua zilizuiliwa mabati na nini, nyumba zilizuiliwa mabati. Tukajaribu kuzunguka kujaribu kushuhudia yale matukio, lakini ikapigiwa simu eneo la kanisa hili kuna mti uliokuwa mkubwa sana na wenyewe ulikuwa umeng'olewa. Ikabidi nije kushuhudia lile tukio. Nilifika eneo hili nikakuta ule mti umeng'olewa, lakini ulivyokuwa umeng'olewa uliacha shimo kubwa sana pale ulipotoka. Maana yake uling'olewa na mizizi yake yote moja kwa moja, ukawa umeanguka ukapitia na nguzo ya umeme. Tukajaribu kuwasiliana na watu wa umeme kuja kuweza kusaidia, lakini cha maajabu leo nimeshtukia napigiwa simu, bwana, ule mti mliokuja kuushuhudia umerudi mahala pake ulivyokuwa. Nimekuja kwanza sikuamini, nikasema hii siwezi kuiamini mpaka nifike nijaribu kushuhudia. Nikawa nimekuja kufika, nimekuta ule mti umesimama kama ulivyoonekana hapo.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Jeff Talameki, natumika katika kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God hapa Mpomvu. Na kutokana na mkusanyiko wa watu hawa ambao wanaonekana kutokana na tukio ambalo lilianzia juzi, ilinyesha mvua kubwa ya upepo na ikasababisha mti uliokuwepo hapa kanisani tulikuwa tumeupanda kuanguka. Baada ya kuanguka huo mti, jana tukawa kwenye harakati ya kurudi kutolea matawi yake, lakini wakati uliokuwa umeanguka uliacha shimo kubwa nyuma yake kule, kwa hiyo ukawa mizizi imeondoka na udongo mwingi. Kwa hiyo tulipoikata hii mizizi minani matawi kwa huku, maana yake ikawa uzito umepungua. Matokeo yake huu mti gogo ambao lilikuwa limebaki likarudi kwenye lile shimo. Taifa linazungumza kwamba mti huu tuliupanda sisi wenyewe kwa matumizi ya kuchana mbao baadaye, na kwa sababu ulikuwa umeshakuwa mkubwa, na baada ya mvua ya juzi kunyesha mvua ya upepo mkubwa sana, ikawa imeanguka, na ukiangalia pembeni kuna jengo pale liliathirika kidogo, na mfumo wa umeme pia ulipata shida, ambao hata jana TANESCO alikuwa hapa kwa ajili ya kurudishia umeme ule. Jamii, na ninachowaeleza hakuna cha ushirikina kwamba uliosababisha mti huo kusimama. Ni mti tu ambao umeanguka baada ya kuanguka na kuacha shimo nyuma yake, na baada ya kutolewa matawi, ule uzito wa udongo pamoja na shina, kwa sababu ni nene, ikabidi kurudi kwenye shimo lake basi.